Mungu ameweka moyoni mwangu, tutakuwa tuna title nyingine ambayo inaenda kwa utendaji wa Roho wa Bwana. Utendaji wa Roho wa Bwana kwenye maisha ya Mkristo au mtu wa Mungu. Utendaji wa Roho wa Bwana kwenye maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanaanza kwa kusema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese. Nitakachofundisha leo na kesho kitakuwa kinatokea hapa kwenye haya maandiko. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Anaongelewa Yesu anaposema shina la Yese. Yese alikuwa ni baba yake na Daudi, na anaposema shina la Yese anaongelea ukoo wa Yese. Kwa anaposema litatoka chipukizi katika shina la Yese, kimsingi anachozungumzia atatokea mtu au atatokea Yesu kutokea kwenye ukoo wa Daudi. Na unathibitisha hilo kwenye Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea, wakati anaongelea ukoo wa Yesu. Lakini pia unaona kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4, unaona pia anaongelea Yesu alitokea kwenye ukoo wa Daudi. Kwa hapo anaposema litatoka chipukizi, utachipuka mti, kimsingi anaongelewa Yesu kutokea kwenye ukoo wa Daudi katika mwili au ukoo wa Yese. Na Yesu anasema mimi ni mzabibu. Kwa hiyo hilo andiko linaenda kabisa na Yohana sura ya 15, sura ya 15 mstari wa 6 anaposema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Kwa hapa sasa tukirudi kutokea kwenye utangulizi, tukirudi kwenye ile andiko anasema litatoka chipukizi, maanake utachipuka mzabibu ambao ni Yesu katika shina la Yese, ambaye katika mwili atatokea kwenye ukoo wa Yese. Hapo anasema na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Anapoongelea tawi anaongelea sisi, mimi na wewe. Anasema Yesu anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Kwa hiyo hili andiko linamuongelea Yesu kama mzabibu, linatuongelea sisi kama matawi. Alafu anasema hilo tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Amen. Mstari wa pili. Kwa hapa unagundua anaongelewa Yesu na kanisa. Alafu mstari wa pili anasema na Roho wa Bwana atakaa juu yake, juu ya huo mzabibu na matawi yake. Alafu anaanza kutaja roho saba za Mungu. Anasema roho ya kwanza itakayokaa juu ya huo mzabibu na matawi yake inaitwa roho ya Bwana. Alafu roho nyingine inaitwa roho ya hekima, nyingine inaitwa roho ya ufahamu, nyingine inaitwa roho ya ushauri, roho ya uweza, roho ya maarifa, na nyingine inaitwa roho ya kumcha Bwana. Amen. Kwa hiyo unaona hapa zimetajwa roho saba za Mungu. Zinaitwa roho saba za Mungu, lakini kimsingi ni Roho Mtakatifu mmoja anajidhihirisha kwa namna tofauti tofauti kwa kadiri ya mazingira na mahitaji. Amen. Kwa hiyo anazungumziwa Roho Mtakatifu mmoja, lakini anajidhihirisha kwa namna tofauti tofauti. Na unathibitisha haya pia kwenye Ufunuo, zimetajwa hizi roho saba mara kadhaa. Amen. Na zilikuwa hasa zinamzungumzia Roho Mtakatifu. Na mfano rahisi ili uweze kuelewa roho saba za Mungu ni kama vile mimi hapa nimesimama mbele yenu, mimi nimesimama mbele yenu kama mhubiri, si ndio? Mwalimu wa neno la Mungu. Kwa hiyo mimi mbele yenu ni nani? Ni mwalimu, sawa? Lakini mimi nyumbani mbele ya mke wangu, mimi sio mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni mume. Mbele ya watoto wangu, mimi ni baba. Nikienda kwa wazazi wangu, mimi ni mtoto. Nikienda kwa kaka yangu, mimi ni mdogo wake. Nikienda kwa watoto wa kaka yangu, mimi ni ba mdogo. Nikienda kwa wadogo zangu wa kike, mimi ni kaka. Nikienda kwa watoto wadogo zangu, mimi ni mjomba. Sijui inaeleweka? Kwa hiyo sio mimi saba, ni mimi mmoja, lakini ninadhihirika kwa namna tofauti tofauti. Kwa hata nikitaka kumfundisha kitu mke wangu, Sitamkalisha kama nyie, kaa hapo. Leo tunajifunza roho saba za Mungu. Hapana. Kuna namna tu yeye hata niona kwanza kama mwalimu. Au ukinikuta na Luka sarakasi na watoto, usije ukasema mhubiri gani? Pale sio mhubiri, pale ni nani? Ni baba. Sasa ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Anajidhihirisha kama roho saba za Mungu. Namna mojawapo anajidhihirisha ni kama Roho wa Bwana. Hiyo tutaiangalia leo. Lakini kuna wakati anajidhihirisha kama roho wa hekima. Kuna wakati anajidhihirisha kama roho wa uweza, roho wa mabavu. Usije ukakutana na majambazi ukamuita roho wa hekima. Pale inatakiwa muite wa mabavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano ukiangalia maisha ya Samson, maisha ya Samson yanamdhihirisha Roho Mtakatifu kama roho wa uweza, roho wa nguvu. Biblia inasema kila mara walipokuwa wanatokea watu kwa ajili ya kumdhuru, Biblia inasema Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu. Na hakuja kuhubiri, alikuja kupigana. Mimi baada ya kuelewa hii, mimi nikasema mimi siwezi kukabwa na kibaka yoyote. Kwa sababu huyu Roho Mtakatifu ni roho ya hekima, lakini pia ni roho ya mabavu. Anajua cha kufanya ukikutana na balaa. Kwa hiyo ukikutana na jambo gumu, usipige kelele, mwite Roho Mtakatifu. Anaweza akadhihirika kama roho wa nguvu na uweza. Amen. Lakini kuna wakati mwingine anadhihirika kama roho ya hekima. Kwa mfano, kwenye ndoa yako, mume wako akivurugika, usije ukaita roho ya uweza. Ita roho ya hekima. Biblia inasema hekima inaweza kutuliza nini? Ghadhabu. Hekima. Kwa mfano mtu kama Nabali. Nabali alikuwa ni mpumbavu, yani mtu ambaye huwezi ishi naye. Lakini kuna mtu alikuwa na roho ya hekima. Kwa sababu Nabali, upumbavu wa Nabali alianzisha vita na nchi. Unajua ni upumbavu wa hali ya juu. Familia unaanzisha vita na nchi. Maanake unaanzisha vita na mkuu wa nchi. Maanake Daudi akawa anaenda kuimaliza familia, lakini kakutana na roho ya hekima ya mtu anaitwa Abigaili. Bwana asifiwe sana. Vita ikasawazishwa, alafu ndoa ikatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Roho Mtakatifu anajidhihirisha kwa namna mbalimbali. Ukiangalia kwa maandiko utaona kuna figa ambazo walitembea na Roho Mtakatifu kama roho wa hekima. Kwa mfano Suleiman ni udhihirisho wa roho ya hekima. Mtu kama Daudi ni roho ya Shauli ilikuwa inafanya kazi sana kwake. Ndio maana unaona kila alipokuwa anaenda kupigana vita alikuwa anataka shauri kwa Bwana na vita zote alishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka tuangalie namna mojawapo tu ambavyo Roho Mtakatifu anajidhihirisha kwenye maisha ya mtu. Utendaji wa Roho ya Bwana kwenye maisha ya Mkristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Utendaji wa Roho wa Bwana kwenye maisha ya Mkristo. Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha ya mtu na akaja kwake kiutendaji kama Roho wa Bwana, huyu mtu ni vitu gani ataanza kuvi-experience? Ni vitu gani vitaanza kufanya kazi? Na naamini imetajwa ya kwanza Roho ya Bwana kwa sababu nafikiri mkutaniko wa kwanza wa mwanadamu na Roho Mtakatifu huwa anajidhihirisha kama Roho wa Bwana, alafu ndipo mengine yanafuata. Amen. Kwa hiyo vitu vinne vitatokea mtu akikutana na Roho Mtakatifu na huyu Roho Mtakatifu akajidhihirisha kwake kama Roho wa Bwana. Mambo manne yatatokea. Nitataja manne, nitazungumzia moja tu leo. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana ndiye anayemvuvia mtu kukubali ubwana wa Yesu Kristo. Ndiye anayemvuvia mtu, anayemfanya mtu kukubali ubwana wa Yesu Kristo. Jambo la pili, tutaongelea tu hili la kwanza, haya mengine nitataja tu. Mungu akikusaidia unaweza ukafuatilia mwenyewe. Jambo la pili, Roho wa Bwana namba mbili ni roho wa uhuru. Ni roho wa uhuru. Anamtoa mtu kwenye vifungo. Roho wa Bwana ni roho wa uhuru. Kwa anamtoa mtu kwenye vifungo mbalimbali vya kimaisha. Namba tatu, Roho wa Bwana ndiye roho mwanzilishi. Kazi yake ya tatu, akikutana na mtu anaanzisha. Anaanzisha. Ndio maana Yesu anaenda kuanza huduma, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta kuanza. Kwa hiyo ana upako maalum wa kuanzisha vitu. Namba 4, Namba 4, Roho wa Bwana ndiye Roho anayetufanya kuwa watawala, kuwa mabwana juu ya hali mbalimbali tunazozipitia kwenye maisha. Yesu anaitwa Bwana wa mabwana. Sisi ni mabwana kupitia Roho wa Bwana anayekaa ndani yetu. Amen. Sasa nataka tuangalie tu moja kwa huu muda wote, tutaangalia tu point moja. Ya kwanza, mtu akikutana na Roho wa Bwana nini kinatokea? Cha kwanza, Roho wa Bwana ndiye anayemvuvia mtu kuukubali ubwana wa Yesu Kristo. Ndiye anayemvuvia mtu kuukubali ubwana wa Yesu Kristo. Mtu akiukubali ubwana wa Yesu Kristo, nini kitatokea kwake? Mtu aliyekutana na Roho wa Bwana na akapata ufunuo wa Yesu kama Bwana, akapata huu uvuvio wa Yesu kama Bwana, nini kitatokea kwake? Cha kwanza, wokovu utatokea. Wokovu. Wokovu ni matokeo ya kuanza kumwona Yesu kama Bwana na Mwokozi. Na hii ninaposema uvuvio au ufunuo, naongelea ufunuo wa rohoni. Hivi unajua kuna watu wanaweza kukuelezea kabisa, ninaamini Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Bwana, Yesu alikufa, Yesu akafufuka kwa ajili yetu, na hajaokoka. Hajaokoka. Nini kinaendelea? Maana yake akili inafahamu, roho haijapata ufunuo. Sasa Roho wa Bwana kazi yake ni kuipa roho ufunuo. Kwamba kwa sababu the moment una roho yako inadaka ufunuo ya kwamba Yesu ni Bwana, kitachofuata ni kupiga chini magoti na kusarenda. Kwa mtu yote ambaye hajasarenda katika wokovu, anaweza akawa anaufahamu Yesu ni Bwana, lakini roho haijadaka ufunuo. Na unajua mara zote badiliko huwa halianzii kwa ufahamu kwanza. Yaani badiliko la kweli huwa linatokea kwa roho kudaka ufunuo. Kwa mfano, mtu anaweza akawa anafundishwa maombi, akaelewa maombi kiasi ambacho anaweza akafundisha maombi, lakini roho isipodaka ufunuo hawezi kuomba. Ndio maana kuna watu wengi sana ukimwambia nielezee umuhimu wa maombi, atakueleza vizuri, notes nzuri. Umwambie nielezee umuhimu wa mifungo, yaani mifungo, alafu muulize unafunga? Hawezi kufunga. Kwa sababu ishara ya kwamba roho yako haijadaka ni kutoweza kutenda. Chochote ambacho umejifunza huwezi kukitenda, maana yake roho haijadaka. Roho ikidaka, roho ni nguvu, roho ni force. Roho ndio ile nguvu inakufanya utende. Biblia inasema aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha. Kwa roho ikiingia itasimamisha. Kama ni maneno tu yakiingia hayatamfanya mtu kutenda. Lakini roho ikiingia, anaweza akawa hakumbuki notes zote, lakini anakumbuka kutenda. Kuna kitu kinamsukuma ndani yake kutenda kila alichojifunza. Maanake roho imemuingia. Sasa ndivyo alivyo Roho wa Bwana. Roho wa Bwana akikutana na mtu, anaweza akawa alikuwa ni mbishi kupindukia, lakini ghafla roho yake inadaka ufunuo. Roho ikidaka ufunuo, hata kama akili haielewi vizuri, mtu atasalenda. Ndio maana kabla ya kumhubiria mtu muombee kwamba roho yake idake ufunuo. Unajua sio swala la maneno mengi. Inaweza ikawa neno moja tu likaingia ndani kama ufunuo kwamba kumbe Yesu ni Mwokozi, alafu akaitikia. Kuna watu wamezaliwa kwenye familia za watu waliookoka tangu kadogo, kanasikia Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Bwana, na hajawahi kuokoka. Na hajawahi kuokoka, anasali kanisa la watu waliookoka, hajawahi kuokoka mpaka siku roho yake idake ufunuo, ndipo ataweza kufanya nini? Kuokoka. Kwa kitu cha kwanza, Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana akikutana na maisha ya mtu, akikutana na mtu, roho yake ikipata huo ufunuo, jambo la kwanza litakalotokea, huyu mtu ataanza kumtambua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tuliokoka kwa sababu Roho Mtakatifu alijidhihirisha kama Roho wa Bwana na kutufanya kumtambua Yesu kama Bwana na Mwokozi. Amen. Na wokovu kimsingi ni badiliko. Ni badiliko. Wokovu sio kitu kingine. Wokovu ni ile badiliko linaloanzia ndani. Biblia inasema kwenye Samueli wa kwanza, ni mfano mzuri sana wa wokovu.
Kwa Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 anasema Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Maana yake mtu aliyekutana na ufunuo huu wa Roho wa Bwana kwenye maisha yake, ule wokovu utasababisha ageuzwe kuwa mtu mwingine, apokee badiliko la kudumu la maisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 3, anasema Yesu anasema kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho ya Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Hawezi kusema Yesu ni Bwana. Sasa hii sio kusema tu ya maneno, ni ile hali ya moyo wake kuanza kumtambua Yesu kama Bwana mpaka amevuviwa na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa hii ndio hatua ya kwanza, na hii ni hatua rahisi. Wengi huwa tunaishia hiyo ya kwanza, kukutana na Roho Mtakatifu, anatupa uvuvio na ufunuo wa rohoni, na tunamtambua Yesu kama Bwana na tunaokoka. Lakini hiyo ni hatua ya kwanza ya kutembea na Roho Mtakatifu. Namba mbili, jambo la pili, mtu akiukubali ubwana wa Yesu, nini kinatokea? Sababu nimesema kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kumvuvia mtu, kumsaidia mtu kuukubali ubwana wa Yesu. Na akifanya hivyo, cha kwanza kitakachotokea ni kukubali wokovu. Jambo la pili, mtu akiukubali ubwana wa Yesu, nini kinatokea? Anapokea uwezesho wa kufanya maamuzi ya kujinyenyekeza kama mtumwa chini ya Bwana Yesu. Hiyo ndio hatua ya pili ya kutembea na Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana. Kupokea uwezesho wa kufanya maamuzi ya kujinyenyekeza kama mtumwa chini ya Bwana Yesu Kristo. Sio kila aliyeokoka ni mtumwa wa Yesu. Sio kila aliyeokoka ni mtumwa wa Yesu. Kuna wengine wameishia tu hapo ya kwanza ya kuokoka, hawajaenda ya pili, hawajakubali kutembea na Roho Mtakatifu awaingize kwenye hatua ya pili ya kuwa watumwa wa Bwana Yesu. Kimsingi tukiokoka tunakuwa huru. Biblia inasema mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli, si ndio? Maana yake sisi ni huru, sisi si watumwa. Kwa huu utumwa sio utumwa wa kushurutishwa, ni utumwa wa kuwa hiari. Sasa hii ya pili ndio wengi huwa hawaendi, kwa sababu Mungu hakushurutishi, anakupa nafasi ya kuchagua kuwa mtumwa wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ya kwanza ni utendaji wa imani. Hii ya pili sio imani peke yake, ni utendaji wa utashi. Hii ya pili ni zaidi tu ya kusema nimeokoka. Sasa wengi watu tunaishia ya kwanza, hatuendi ya pili. Ndio maana kuna watu wengi wameokoka, lakini maisha yao hayadhihirishi kwamba wao ni watumwa chini ya Yesu. Kaokoka kabisa, kaokoka, lakini ukiangalia maisha yake ya ajabu kabisa. Sio kwamba hakumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na alimaanisha, lakini ameshindwa kwenda hatua ya pili. Ya pili haitatokea automatic. Ya kwanza unachohitaji ni kuamini tu, hakuna kitu kingine unafanya ili uokoke. Uhitaji kuacha dhambi yoyote ili uokoke. Unahitaji tu kuamini kile alichofanya Yesu msalabani. Umemaliza. Baada ya pale hauhesabiwi dhambi yoyote, unakuwa mtakatifu. Kwa hiyo ni utakatifu ambao huhitaji initiative zozote kuwa mtakatifu, ya kwanza. Lakini ya pili, lazima kilichoko ndani kianze kutokea nje. Na hapa ndio inakuwa the operation of the will of the person, utendaji wa utashi wa mtu. Kwa ya kwanza inahusisha roho ya mwanadamu ambayo hauna kingine unachofanya. Ya pili inahusisha uwajibikaji wa kwako. Amen. Kwa hiyo hii ni zaidi ya kuokoka. Roho Mtakatifu anakupeleka zaidi tu ya ile kusema nimeokoka. Anakufanya kukubali kuwa mtumwa Kwa hiari. Kwa hapa naongelea kimsingi two personalities. Naongelea watu wawili. Naomba nipate watu wawili ili nitoe mfano. Watu wawili. Naomba watu wawili nitoe mfano. Aha. Jaribu kuassume huyu ni Yesu, sawa? Huyu ni Bwana Yesu, sawa? Alafu huyu ni wewe au mimi, sawa? Alafu wewe umekutana na Roho Mtakatifu akajidhihirisha kwako kama Roho wa Bwana. Hatua ya kwanza, atakutambulisha kwa Yesu. Atakutambulisha kwa Yesu. Utaanza kumuona Yesu ndiye Mwokozi wa maisha yako. Unaona kile alifanya msalabani, na unaona hauwezi kwa nguvu zako kujiokoa, na unakubali kwamba Yesu, wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi siwezi bila wewe. Ninasarenda maisha yangu yote na ninaamua kukubali. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya kwanza, ni hatua ya roho yako. Ya kwanza ni hatua ya spirit. Ndio Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hiyo kiumbe kipya ni roho imekuwa mpya. Kwa hatua ya kwanza ni hatua ya roho ya mwanadamu. Ya kwanza inaondolewa kwa kukubali tu hivyo kazi ya msalaba na kumtambua kama yeye ndio Mwokozi na kukiri kwa kinywa, kutambua moyoni na kukiri kwa kinywa, wewe unaokoka. Ya kale yote yanapita, tazama yanakuwa mapya. Yesu anakuwa Mwokozi wako. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili inahusisha nafsi mbili. Nafsi ya kwanza, wewe ni nafsi hai, ina mambo inayoyapenda. Inawezekana unapenda game, unapenda mpira, unapenda movie, unapenda tamthilia. Na hii ni nafsi nyingine ya Yesu, ina mambo inayoyapenda kwa ajili yako. Inatamani uombe, ufunge, usome neno, ujitenge na baadhi ya watu, uache mahusiano fulani. Sasa hii ya pili sio automatic, kwa sababu wewe ni mtu unayejitegemea na unayo maamuzi. Unajua, moja ya namna Mungu anafanya kazi, Mungu hafanyi kazi na mtu juu ya utashi wake. Mungu hafanyi kazi na mtu juu ya utashi wake. Dhambi iliingia kwa utashi. Hivi unajua kuna watu wanasema kwa nini Mungu wakati Adamu amechuma tunda, Mungu asinge paralyze mdomo ili akitaka kula asilile? Mungu hafanyi kazi kwa namna hiyo. Ndio maana aliwaweka akamwambia, nimewapa miti yote na mna uhuru, lakini mti huu msile. Kwa maana yake unaoperate kwa utashi wako, kwamba unaamua usile au ule. Ndivyo ambavyo Mungu ameumba mwanadamu duniani, na ndivyo utendaji wa Mungu duniani, kwa sababu Mungu hakumuumba mwanadamu duniani ili awe anamcontrol kwa remote. Mungu aliumba muumbaji mwenzie duniani. Mungu aliumba kiongozi mwenzie duniani. Mungu aliumba mtawala mwenzie duniani. Kwa kama mtawala mwenzie alimpa utashi wote, na kama kuna kitu Mungu anakiheshimu kwa mwanadamu ni utashi. Kwa ya kwanza inahitaji imani tu, ya pili inahitaji maamuzi, na hapo ndio panakuwa pagumu. Kwa hiyo Yesu kuna vitu anavitaka kwako, na wewe kuna vitu unavitaka kwako. Kwa hiyo ya pili maana yake nini? Unaamua kujinyenyekesha na kuamua kuwa mtumwa wa Bwana Yesu. Maana yake kuna wakati unataka kulala, lakini unajiuliza, Bwana wangu anataka nilale? Hapana, anataka niamke niombe. Unaamka unaomba. Kiuhalisia wewe ungependelea kulala. Ukweli ni kwamba muulize kila anayeamka usiku kuomba. Usije ukafikiri tu tunaamkaga kama limashine. Hamna. Kila unapoamka kuna namna tu, kuna kakitu kanakwambia ungelala kidogo, unajua umechoka, umehubiri sana jana. Lakini unajikana kwa sababu unajua Bwana wangu anataka niombe. Maana yake unaanza kuwa mtumwa. Wakati mwingine umekaa kwenye TV masaa mengi, lakini ndani unasema hivi kweli Ni mapenzi ya Mungu. Unajua hapa ndio tunaongelea, unajua mapenzi ya Mungu yako aina tatu. Kuna mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na makamilifu. Watu wengi wanaishi kwenye mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Unajua watu wengi wanaoperate vipi? Ni dhambi au sio dhambi? Akishaambiwa sio dhambi. Ndio maana wengi kwani kuangalia tamthilia ni dhambi au sio dhambi? Sio dhambi. Anaweza kukaa masaa 8 anaangalia tamthilia. Haya, kwani kuangalia mpira ni dhambi au sio dhambi? Sio dhambi. Wengi wanaoperate, hiki ni kiwango cha chini. Kiwango cha pili, je, hivi kwenye mapenzi ya Mungu makamilifu kwa maisha yangu, yaani kama Yesu angekuwa hapa tunakaa naye, angenitia moyo niendelee kuangalia tamthilia masaa 3, alafu ninashindwa kuomba lisali moja? Sio dhambi, lakini ni mapenzi makamilifu ya Mungu kwa ajili yako. Kila siku unaspendi masaa 2. Ni mapenzi makamilifu ya Mungu kwenye maisha yako. Unaweza kukaa na kufuatilia mpira ile ligi ya Afrika mwezi mzima, kila siku dakika 90. Hauwezi kukaa dakika 30 mwezi mzima kila siku unasoma neno. Ni mapenzi ya Mungu makamilifu. Sasa hii maana yake unaanza kujifunza kumfanya Yesu kuwa Bwana. Bwana maana yake nini? Maana yake kuna vitu ungependa kuvifanya, lakini wewe kwa kweli ungevipenda, ila kwa ajili ya Yesu wako unaamua kuviacha. Unaanza kupractice hatua ya pili. Hiyo ndio kazi ya pili ya Roho Mtakatifu, kukusaidia kufanya maamuzi ya kujinyenyekeza chini ya Yesu kama Bwana na wewe kama mtumwa. Sio mtumwa wa kulazimishwa, mtumwa wa kuhiari, kwamba ninaamua kuwa mtumwa wa Yesu. Naamini nimeeleweka. Naweza tukakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ya pili, ya kwanza ni spirit operation, ni utendaji wa Roho. Ya pili maana yake ni imani tu ndio inahitajika. Ya pili ni will operation, ni utendaji wa kiutashi. Maana yake maamuzi yanahitajika. Hii ya pili, kama hujaamua huwezi. Kama hujaamua kuomba, hautaomba. Kuomba, maombi sio matokeo ya kuwa na muda wa kuomba. Ukiona mtu ni mwombaji, usije ukasema ana muda mwingi. Maombi ni matokeo ya maamuzi ya kuomba. Kama hutaamua kuomba, hautaomba. Kama hujaamua kufunga, hutafunga. Kufunga sio matokeo ya kupoteza appetite. Kimsingi ukianza kufunga sana, appetite yako inakuwa nzuri zaidi. Moja, kama una tatizo la appetite, anza kufunga. Ndio njia sahihi ya kurekebisha appetite yako. Kama una tatizo la usingizi, ukikosa usingizi, anza kuomba. Utashangaa. Shetani itabidi akusaidie kulala. Shetani itabidi akusaidie kwa sababu tukimkosesha huyu usingizi anaomba. Kwa bora tumletee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ya pili ni matokeo ya maamuzi, kwamba ninaamua kuyalaza mapenzi yangu chini kwa ajili ya mapenzi ya Kristo. Ninaamua kuanza kuishi kwa ajili ya Kristo. Ni kweli ninafurahia haya mahusiano, lakini ndani ninajiuliza, ni mapenzi makamilifu ya Mungu niishi hivi? Kama ninajua Yesu hatakubali niishi hivi, sio mapenzi yake, ninaamua kujiumiza. Hii ya pili inahitaji maumivu, inahitaji kujikana. Ndio maana Yesu anasema mtu yoyote asiyejikana na kuchukua msalaba wake hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Wengi wameokoka lakini sio wanafunzi wa Yesu. Ili uwe mwanafunzi wa Yesu lazima ukubali kujikana. Lazima ukubali kuacha. Yesu, Petro anambia sisi tumekufuata wewe tutapata, anasema hakuna aliyeacha. Inaanzia kwenye kuacha.
Yes.
Hii inaanzia kwenye kuacha, kwenye kujiumiza, kwenye kujikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mzuri ni Paulo anaposema kwenye Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 7. Wafilipi 3:7. Anasema lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwa, aongelei mambo ambayo ni hasara watu wa Mungu. Mambo ambayo ni faida. Maanake mambo ambayo yananifurahisha, mambo ambayo ninayapenda.
Mambo ambayo ninayapenda, mambo yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara. Sasa sio kwamba yalikuwa ni hasara, yalikuwa ni faida. Na hapa ninaamini hakuwa anaongelea tu dhambi. Kuna vitu ambavyo sio dhambi kabisa, na inawezekana vinakufurahisha, unafurahia kuvifanya, ni entertainment, lakini wewe mwenyewe unajifanya lile ambalo lilikuwa faida unajifanya ni hasara. Tuulize sisi tulioacha kazi ya ajira ya kuajiriwa, unalipwa vizuri kabisa. Kwa mfano mimi binafsi, mimi nimefanya kazi miaka 12 Telecom Tanzania na nje ya Tanzania, level za juu kabisa Telecom, na nimetoka nikiwa nafanya kazi Vodacom. Nilikuwa ni manager wa M-Pesa Technical Operations. Ndio Mungu anakuita umtumikie, alafu unakoenda hauna tegemeo lolote. Maanake lile jambo lililokuwa faida kwako unalihesabu kuwa hasara, ila kimsingi kiuhalisia ni kama sio hasara hivi, lakini unalihesabu kuwa hasara. Yaani kiasi kwamba watu wanakuhurumia wewe, unajitia hamna kitu, nilichoamua ndio sahihi, lakini na wewe deep inside wanakuambia lakini mtu wa Mungu, watoto watasomaje? Ndio hiki Paulo anasema mambo yale niliyohesabu, kwa sababu hii sasa hii unajua watu wanafikiri Mungu atanilazimisha. Hamna. Mungu hatakulazimisha. Usipoamua wewe, usipofanya maamuzi, Mungu hatakufanyia maamuzi. Mungu hatakufanyia maamuzi. Mungu nifanye tu nifukuzwe kazi. Mungu fanya maamuzi. Utashangaa unaongezwa na mshahara. Unaongezwa na mshahara. Nikiwa niko nje ya kazi mimi nimepata kazi nyingine, nikiwa nimeshaanza huduma baada ya miaka kama miwili, mwaka 2022 nilipata kazi, wakanipa ofa ya $5,000 kwa mwezi. $5,000 kwa mwezi. $5,000 kwa mwezi. Maanake kama utahesabu hasara, nakwambia utajitia moyo kurudi. Sasa ndicho Paulo anasema, mambo yale niliyoyahesabu kwangu, yaliyokuwa faida kwangu, niliyahesabu kuwa hasara. Hii ni zaidi ya wokovu, rafiki yangu. Hii ni zaidi ya kumpa Yesu maisha kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Maana yake kuna vitu ambavyo ni faida kwako. Unapenda kulala, unahesabu kulala ni hasara. Unapenda game, unasema game ni hasara. Unapenda mpira, unasema mpira kitu gani bwana? Ila wewe unajua unaupenda. Unapenda tamthilia, unasema tamthilia kitu gani mbele ya ibada? Mimi naenda zangu kuomba bwana, mambo ya tamthilia. Lakini unajua kabisa kati ya vitu unapendaga ni movie. Lakini unahesabu movie kuwa nini? Hasara. Hii ndio hatua ya pili ya kutembea na Roho Mtakatifu. Anasema nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya, sio kwa ajili yangu. Sasa unaelewa, mimi napenda, lakini kwa ajili ya Kristo ili ni hasara. Kwa ajili ya utashi wa mwenzangu ambaye nimeamua kumpa maisha yangu, ili limekuwa nini? Hasara. Alafu anasema naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi. Alafu angalia anachosema, wa kumjua Yesu Kristo Bwana wangu. Maanake kumjua Yesu kama Bwana, mimi mtumwa.
Yes.
Kuna uzuri usio na kiasi. Ni kama unajikana, unajiumiza. Lakini nakwambia kama unataka kuanza kuexperience uzuri wa wokovu, jifunze kujikana kwa ajili ya Yesu.
Uh-huh.
Unajua watu wengi wameokoka hawaja experience. Unajua kuna watu kabisa anasema ameokoka, Mungu ni mwema, yani Mungu kwa kweli ni mzuri, lakini deep inside anasema lakini Mungu angekuwa mwema isingekuwa hivi kabisa ndani anasema. Kwa nini hatujakubali kutembea na Mungu? Ukianza kuingia kwenye hivi viwango, utaanza kuona wema wa Mungu usio wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu huwezi kufurahia matunda ya Bwana kama wewe sio mtumwa. Hivi unajua ukishaingia kwenye level ya utumwa wa mtu, hautajua chakula yako. Kula yako anaijua Bwana wako. Kuvaa kwako kuna kujulikana. Ndio maana Biblia inasema hivi, Bwana ndiye, not hilo neno, Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sio Mungu ndiye, Bwana. Maana yake kama tunataka kwenda kwenye level ambayo Mungu ataanza kujihusisha na maisha yetu kwa kiwango cha juu, kiasi ambacho kuna vitu uhitaji hata kuomba, anza kuingia kwenye hii hatua.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sasa wengi hawajaanza kuhusiana na Yesu kama Bwana ni Mwokozi. Ya Mwokozi haitakupelekea kwenye sitapungukiwa na kitu. Anasema nimehesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Kristo kama Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi. Unajua amesema kuhesabu mara tatu. Na anasema nikihesabu kuwa kama mavi, takataka, kwa ajili ya Kristo, ili nipate Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi naeleweka vizuri. Hii sasa ndio unaona Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Maanake sina maisha mengine. Sina maisha mengine. Wakristo tukifika mahali ambapo sina maisha mengine, maisha yangu ni Kristo, kazi yangu ni Kristo, biashara yangu ni Kristo. Maanake kila ninachofanya nitahitaji kujua hivi Bwana wangu anataka nini kwenye hili. Kuna breakthrough tutaanza kuziona zisizo za kawaida. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa inakufikisha mahali pa kuishi kwa ajili ya Kristo. Paulo anasema kwenye Warumi sura ya 14. Unajua ni rahisi kusema kuishi ni Kristo, kufa ni faida, lakini si watu wengi wanaishi kwa Kristo. Si watu wengi. Anasema Warumi 14:8, anasema kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana. Kama tukiishi tunaishi kwa Bwana. Maana yake sisi ni watumwa wa Bwana. Na kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au tukifa tu mali ya Bwana. Na sisi ni watumwa. Sasa hii ndio Yesu alitoa mfano kwenye Warumi sura ya 12, amini Yohana sura ya 12 mstari wa 24. Naomba niweke hapo. Yohana 12 mstari wa 24. Hiki ninachokizungumzia ndio Yesu alisema. Yohana sura ya 12 mstari wa 24. Anasema hivi: amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa. Hiki. Ulipookoka ulipewa chembe ya ngano. Hii chembe ya ngano ukiitunza kwenye begi haitaleta matokeo. Sasa hii ya pili naongelea kufa. Unaanza kuua. Kuna vitu ambavyo kufa sio kitu rahisi. Kufa ni maumivu. Maanake ni kama unaanza kuishi maisha, ni kama unajiua. Unaua, unajiua ili chembe izae. Unaua matashi yako, unaua vitu ambavyo ulikuwa unaona ni kama vinakufurahisha, ni kama unavipenda, lakini unaviua. Sasa anasema hiyo chembe kama isipoanguka ikafa, itabaki kwenye hali hiyo hiyo. Unajua kuna watu wengi wameokoka na wamebaki kwenye hali ile ile. Kaokoka kabisa, alifanya maamuzi, lakini mwaka wa kwanza, miaka miwili, miaka mitano, yuko kwenye hali ile ile. Kwa nini? Hajakubali ife. Anasema lakini ikifa itatoa mazao. Amen. Sasa hii ni hatua ya kufa, ndio naiongelea. Hatua ya kufa, kujikana, kuishi maisha ya kujikana, kuanza kuishi kwa ajili ya Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atupe neema ya kufanya hayo maamuzi, kwa sababu hayo ni maamuzi. Mungu akupe neema ndani yako ufanye hayo maamuzi. Roho Mtakatifu akusaidie ufanye hayo maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba inue mkono wako juu, sema, Mungu Baba, Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie kuanzia sasa niweze kufanya haya maamuzi ya kuanza kujikana na kuishi kwa ajili ya Yesu, kukubali kuwa mtumwa kwa ajili ya Bwana wangu Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Amen. Hatua ya tatu. Hatua ya tatu. Nimesema kazi ya kwanza ya Roho wa Bwana ni kumfanya mtu kuukubali ubwana wa Yesu Kristo. Mtu akiukubali ubwana wa Yesu Kristo, nini kinatokea? Namba moja nikasema wokovu unatokea. Namba mbili, anapokea uwezesho wa kufanya maamuzi ya kujinyenyekeza kama Bwana chini ya Bwana Yesu Kristo, kama mtumwa chini ya Bwana Yesu Kristo. Hatua ya tatu. Hatua ya tatu. Hizi ni hatua ambazo mtu anaweza kutembea na Roho Mtakatifu. Hatua ya tatu, Ni Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana ndiye anayetufanya kuwa wana kupitia kuukubali ubwana wa Yesu Kristo, kuwa mwana. Hatua ya tatu ni kuwa mwana. Sio kila aliyeokoka ni mwana wa Mungu. Kila aliyeokoka ni mtoto wa Mungu, lakini sio kila aliyeokoka ni mwana wa Mungu. Kuwa mwana ni process. Tunazaliwa kama watoto, tunakuwa wana. Hata lile andiko tulipewa Yesu kama mtoto, alafu akawa mwana. Unajua kwa nini Yesu hajaenda msalabani alipozaliwa? Kwa sababu alikuwa mtoto, alikuwa anahitaji kuwa mwana. Kwenye utamaduni wa Kiyahudi, maturity ya mwana ilikuwa inaanzia 30, miaka 30. Ndipo mtu anathibitishwa kama mwana. Kwa anaweza kurithi, anaweza kutawala mali za baba yake, lakini sio mtoto. Sasa sio kila aliyeokoka ni mwana wa Mungu. Okay, kikawaida kawaida ni sawa tu kusema mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Lakini hatuzaliwi wana, tunazaliwa watoto. Tunakuwa wana. Nikieleza utanielewa. Sasa kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia kukua na kutuingiza kwenye uwana. Uwana ni umiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatua ya tatu ya Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana, ni kumfanya mtu kuwa mwana. Ila tatu ni matokeo ya kukua kimahusiano na kutembea au kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuwa mwana, kila aliyeokoka ana potential ya uwana ndani. Ana potential ya uwana ndani. Maana yake kuna aina ya maisha akiishi atakuwa, we become, tunakuwa wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa mwana ni matokeo ya kukua kimahusiano na kutembea au kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana maandiko yanasema wale wanaoongozwa na Roho wa Bwana au ndio wana. Kuwa mwana sio kitu kinatokea automatically. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Roho wa Bwana kimsingi iko hivi. Ile namba 2 ikigeuka kuwa lifestyle yako ndio inakuzalisha kuwa mwana. Namba 2, ile ya pili niliyoisema, maisha ya kujikana. Maisha ya kujikana yakigeuka kuwa lifestyle ndio yanakupeleka kwenye uwana. Kwa hiyo kama unajua hivi vitu ambavyo nimesema kwenye ile namba 2 ni vitu sio vitu rahisi sana, lakini nakuhakikishia ukianza kuviishi na kuviishi na kuviishi na kuviishi vinageuka kuwa lifestyle. Maombi yanakuwa lifestyle yako, mifungo inakuwa lifestyle, kujitenga na dhambi kunakuwa lifestyle, maisha matakatifu yanakuwa lifestyle yako. Ikigeuka kuwa lifestyle, ndipo utaanza kuona privileges za wana wa Mungu. Kuna Wakristo wengi hawamfurahii Mungu kwenye maisha yao, wengi kabisa, wengi kabisa. Kwa hiyo anabaki tu kusema Mungu ni mwema Bwana, yani ni ile general. Lakini ukianza kwenda kwenye details, wewe binafsi kabisa, kweli unaona Mungu ni mwema kiasi hicho? Yani sema ukweli kabisa wa moyo wako. Unajua wengi kabisa wanamdoubt Mungu, lakini moja ya sababu ni kukataa kukua. Kukataa kukua. Kwa sababu tukitaka kuona matokeo ya wokovu ni lazima tukubali kutembezwa na Roho Mtakatifu katika hatua za ukuaji. Na unajua kabisa kwenye hatua za ukuaji kuna hatua ambazo sio nyepesi. Kuna hatua ngumu, kuna kujifunza, kuna mambo mengi, alafu baadaye una qualify katika ukuaji. Alafu inakuwa maisha na unaanza kuona matokeo. Kwa ile ya pili ikikua na kuwa lifestyle yako, ndipo utaanza kuona zile privileges za wana wa Mungu. Kwa Roho Bwana ndiye anazalisha kiu ya kufanya mambo ambayo yatamfanya Mkristo kukua na kuwa mwana. Amen. Kwenye level hii kumzalia Mungu matunda ndio Kipaumbele. Yaani kuanza kuishi kwa ajili ya matunda. Wana wanaishi kwa ajili kwenye level hii naongelea mtu anaanza kuwa productive. Kuwa productive kwenye ufalme, kuwa productive kwa ajili ya Mungu, kuwa productive kila mahali. Ni akiwepo mahali kuna kitu kinaongezeka, anaongeza thamani kwenye maisha ya watu. Mtu anakuwa productive akiwa mahali tu kuna jambo litatokea, maanake huyu mtu ameenda. Sasa hii haitatokea tu kwa kuwekewa mikono. Kuna watu wanafikiri nitakuwa mwana kwa kuwekewa mikono. Mwingine anakuambia niwekee mikono, kila unachokijua na mimi nikijue. Hakuna transfer ya maarifa ya namna hiyo. Lazima kuna discipline nyuma ya kusoma, kujifunza na kufanya hivyo. Sasa wengi hawataki hii hatua ya nyuma, wanataka warukie hii inayofuata. Lazima ukue ili uwe mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naeleweka vizuri? Biblia inasema kwa kuwa wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwenye level hii mtu anaanza kuishi kwa ajili ya kumzalia Mungu matunda. Yaani vipaumbele vya maisha yako sio wewe tena, ni Mungu, matunda, kumzalia Mungu matunda. Kwa sababu level hii inahusisha wewe ulishakufa, si mimi tena ninaishi, bali Kristo anaishi. Inahusisha wewe ulishakufa, kwamba kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Maanake mimi nishakufa, anaishi ni Kristo. Kwa kila ninachofanya ni kwa ajili ya Kristo. Hii level haina ubinafsi, kwamba hata maombi ya mtu wa level hii sio Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nipe. Mimi kwa kweli sikumbuki Mungu nipe, sikumbuki hata kuomba Mungu nipe, lakini kuna mtu mara yote ana Mungu nipe, Mungu nipe. Hii level inakuua wewe, alafu anaanza kuishi Kristo ndani yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili nieleweke, nataka nielezee makundi matatu ya watoto wa Mungu. Alafu wakati naeleza, wewe jipachike tu mahali pako. Uwe mkweli. Mwambie jirani yako uwe mkweli, jiweke unapofiti. Kwa sababu haui mwana kwa kukaa miaka mingi kanisani. Unasema, yani mimi na miaka 10 kwenye wokovu, mimi nishavuka hapo. Hamna. Haya mambo hayahitaji miaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Makundi matatu ya watoto wa Mungu. Makundi matatu ya watoto wa Mungu. Kundi la kwanza wanaitwa watoto wachanga. Watoto wachanga. Watoto wachanga. Biblia inasema kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 2. Anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Mtoto mchanga anazaliwa na hatutarajii mambo mengi kwa mtoto mchanga. Eti kanaweza kukazaliwa kabinti, sasa nimepata kabinti kakunioshea vyombo. Lakini vipi kakiinuka siku hiyo kakaanza kuosha vyombo, utakakimbia. Kwa hiyo utarajii mengi, ila unatarajia kitu kimoja kikubwa sana, kawe na bidii ya kunyonya, kanatamani kunyonya muda wote. Sasa ndio sifa ya kwanza ya mtoto mchanga ambaye sio abnormal,
Yeah, sure.
atapenda maziwa. Na hapa ndio shida kubwa inaanzia ya kanisa. Siku hizi tuna watoto abnormal. Yaani ameokoka, apendi neno. Mi nakumbuka wakati naokoka ni wale watu walikuwa walafi. Yaani mimi nilikuwa ni mlafi wa neno, mlafi wa mafundisho. Nilikuwa ni wale watu una kiu isiyoelezeka. Na kipindi hicho unajua hakuna access ya mafundisho mengi. Mimi nimeokoka zamani nikiwa na miaka 15, mwaka 95. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilikuwa ni mlafi wa neno, mlafi. Napenda mafundisho, napenda neno, nasoma Biblia. Nakumbuka nafikiri nimeimaliza Biblia mara ya kwanza mwaka mmoja baada ya kuokoka. Napenda. Sasa siku hizi tuna matoto abnormal. Limeokoka halipendi neno, linapenda nyimbo za nanili tu, nyimbo za mziki tu, ili mradi tu nyimbo za nanili, za dini. Nyimbo zenyewe hazina hata neno ndani. Wimbo unaimba shetani na mama mkwe.
Kwa hiyo ndo ameka, yani akikutana na akienda kuomba zinazomjia ni nyimbo. Nyonga mama mkwe wa shetani. Yani ndio kinachomjia ni nyimbo. Hana neno.
Ameokoka anapambana na shetani.
Abnormal. Na ndio maana leo hii tuna watu ambao wameokoka hawa display wokovu.
Sure.
Yaani mtu tu anasema nimeokoka, anasali tu kanisa ambalo wanaimba, wana nini. Basi yeye ndio kuokoka kwake. Lakini yeye mnenda kwenye chati zake. Kaangalie huko ndani. Hauoni hata wokovu. Kwa nini? Ni watoto abnormal. Amekataa kukua. Hatutarajii baada ya kuokoka kila kitu uwe perfect.
Ndio.
Hatutarajii, lakini tunatarajia baada ya kuokoka utakuwa na kiu kubwa ya neno la Mungu. Utapenda mafundisho, utapenda kusoma vitabu, utapenda kusikiliza, utapenda kusoma neno la Mungu. Kama umeokoka na hakuna ndani yako shauku ya neno, kuna shida kubwa mahali. Hauwezi kukuzwa na nyimbo. Unasikiza nyimbo asubuhi hadi jioni, haziwezi kukukuza. Hazikukuzi, ukuzwi na nyimbo. Ukuzwi na maombezi. Kuna watu wengi sana wanapenda kuombewa, hataki kujifunza. Sisi walimu tuna shida sana. Ndio maana makanisa yote ya walimu hayakui kwa kasi. Yanakuwa taratibu kwa sababu wavivu ni wengi. Hawapendi kujifunza wengi. Ila makanisa ya maombi na maombezi yanakuwa kwa kasi. Kwa sababu wengi wanapenda yani wengi wanapenda wewe leta tu sadaka, mambo yote mimi nitamaliza, mimi nitafunga, nitaomba kwa ajili. Hamnaga kitu ya aina hiyo. Hamna kitu ya aina hiyo. Biblia inasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya asili. Mungu akuze shauku yako ya neno. Za bila hiyo hauwezi kukua, na kuhakikishia huwezi kuwa, utabaki mtoto miaka yote. Na utoto hauondolewi na umri wa kwenye wokovu. Tuna matoto ya miaka 15 kwenye wokovu, limeokoka miaka 15 bado toto. Kuna wengine ni matoto yamepewa na uongozi kanisani. Matoto. Utoto hauondolewi na ushemasi. Utoto hauondolewi na ushemasi, uzee wa kanisa. Hizo ni titles, sio kukua. Kuna wengine umepewa tu kwa sababu hakuna namna. Sasa wewe ndio mtu mzima mzima hapo na umekaa kaa muda mrefu kanisani. Lakini hakuna, imeshindikana namna. Wewe mwenyewe ukiangalia unagundua kuna mambo ya kitoto, kuna mengine nitayataja huku mbele. Unashangaa ni mtu mzima kiufahamu, kimwili na hadi kiumri wa wokovu, lakini mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtoto anatarajiwa kukua. Hatarajii sana kuzaa matunda, lakini anatarajiwa kukua, na kukua kiroho hakutegemei muda. Hakutegemei muda, kunategemea uwekezaji. Kuna mtu ambaye anaweza akawa na mwaka mmoja, miaka miwili kwenye wokovu, amekuwa kuliko aliyekaa miaka 10 kwenye wokovu. Kwa sababu gani? Amejilisha sana. Amejilisha sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania sura ya 5 mstari wa 11. Waebrania sura ya 5 mstari wa 11. Paulo anaelezea. Waebrania imeandikwa na Paulo naamini. Biblia inasema ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, anaongelewa Yesu, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu kusikia. Umeona sifa nyingine watoto wachanga? Wavivu kusikia. Wavivu kusikia. Mmekuwa wavivu kusikia. Mimi natuma mafundisho kila siku. Na kila siku nazikata tu audio. Kwa sababu mimi nafundishaga muda mrefu, mimi naweza fundisha hata masaa 4 5. Ila kwa sababu ya watu nawatumia wavivu kusikia, nakataga nusu saa. Nusu saa, nusu saa tu. Ila kuna mwingine anafuata sasa, mwalimu ungekuwa unaweka hata za dakika 5 5 hivi. Nasema pumbavu. Kama hutaki kusikia acha. Sasa somo la masaa 4 mimi nilikata dakika 5 5. Wewe utamaliza lini? Hii ni utoto. Matoto ni mavivu kusikia. Linaweza likaangalia movie masaa 3. Aliwezi kusikiliza mafundisho dakika 20. Linaanza kupiga miayo. Matoto ndio anasinziaga kwenye kila saa ya neno. Unakuta limechangamka kweli kwenye sifa, saa ya neno ndio linaanza kulala. Mavivu kusikia, hayataki kusikia, hayataki kujifunza. Matoto mavivu kusoma, wavivu kusoma. Matoto ndio yanategemea kamstari ka siku. Amesha seti Biblia nani simu yake ikimletea Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kamaliza. Yaani nimesoma mstari wa siku. Kula, anapiga lumbesa. Ali kijiko kimoja, ila mstari kamoja. Mavivu kusikia. Asema tuna maneno mengi. Hivi unajua si watumishi wa Mungu tuna mambo mengi sana ya kusema. Lakini wengi ni wavivu kusikia. Wengi hata hili lisali moja na nusu hapa anaona lisali moja na nusu lote hilo. Mimi nakumbuka kuna wakati nilikuwa najifungia chumbani nasikiliza mafundisho asubuhi mpaka jioni. Asubuhi mpaka jioni. Na utosheki. Lakini kuna watu wavivu kusikia, akiona tu sermon ya neno la dakika labda lisali moja na saa, tuwe na kiasi. Kamfundishe Yesu kiasi. Hivi unajua Yesu aliwahubiria watu siku tatu kabla ya muujiza wa chakula. Siku tatu wanafundishwa. Siku tatu wanafundishwa. Alafu alivyomaliza somo lake akataka kuaga, akagundua hao watazimia njiani. Hawajala siku tatu. Hawajala siku hizi. Leo lisali moja na nusu nasema tuwe na kiasi. Na unajua siku hizi hata makanisa yametengenezwa kwenye mfumo wa kivivu. Mfumo wa kivivu. Ibada ya masaa matatu manne, neno linapewa dakika 20 au dakika 30. Haya ni Makristo ambayo hayatakuwa kiroho. Ndio Makristo masumbufu. Mimi Mungu akinipa kanisa, minimum neno ni lisali moja na nusu. Minimum. Lakini tutakuwa tunaenda masaa mawili, masaa mawili na nusu, matatu. Utaki katafute mahali ambapo utapetiwa petiwa. Lakini neno lazima mtu ale sana, kwa sababu kitakachomkuza mtu ni neno, sio kingine. Sifa ni nzuri, ipewe nafasi yake kabisa, kwa sababu tunamhudumia Mungu na nini, na Mungu anadhihirisha utukufu wake. Lakini baada ya hapo, na neno lipewe nafasi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia sifa nyingine, anasema kwa maana iwapasapo kuwa waalimu, mstari wa 12. Mtoto huyo, iwapasapo kuwa waalimu, kwa maana wakati mwingi umepita, bado mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Maana yake kuna watu makanisani ana miaka mingi kwenye wokovu, miaka 4, miaka 5, miaka 10, miaka 20, lakini alipaswa yeye ndo afundishe, awe mwalimu, lakini bado anahimizwa uombe. Wewe unaomba kila siku. Wewe kweli ni wa kuhimizwa kuomba kila siku? Wewe hujui umuhimu wa maombi. Ulipaswa kuwa mwalimu wa wale wanaoingia, lakini na wewe ndio hadi uhimizwe. Umeomba, umekuja ibadani. Mafundisho, mambo ya msingi kabisa. Lakini Mkristo aliyekaa miaka mingi anapuuza. Maanake huyu ni mtoto mchanga. Alipaswa kuwa mwalimu. Alitakiwa awe anapewa madhabahu anafundisha. Lakini bado anafundishwa mambo ya msingi. Mambo ambayo ni ya kawaida kabisa ya chini. Kwa sababu gani? Mvivu. Anasema mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Anasema kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno. Ushakutana na shallow Christians. Wako shallow. Najua mimi siko deep, mimi yani ye kila eneo yuko shallow tu. Mimi mambo ya maombi sio kivile. Hata hawezi hata kumuelezea mtu wokovu ni nini. Ana miaka 5 kwenye wokovu, hawezi hata kuhubiria mtu. Hawezi hata kumuelezea mtu wokovu ni nini. Wako shallow, hajui kitu. Hawajui. Anasema hawajui sana neno. Alipaswa awe anajua sana, lakini hajui sana neno. Mambo ya kiroho yuko tu juu juu tu, yuko juu juu. Yuko juu. Ila muulize masuala ya mpira. Unaweza ukafikiri hana akili, hana akili. Ndio maana anajua wachezaji wote. Anajua mpaka usajili, mpaka na hela anayolipwa. Anajua hadi paundi, hii paundi ni milioni kadhaa, hajawahi hata kuishika. Lakini anajua paundi hii ni sawa sawa na hela za Kitanzania fulani. Anajua. Muulize hayo mambo, yamekaa yote hapa. Yamekaa yote hapa. Ila muulize mambo ya kiroho. Anasema unajua mimi sio kiroho kivile. Mimi tu ni Mungu tu anatusaidia saidia. Miaka 10 kwenye wokovu. Yuko shallow. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema kwa maana, mstari wa 13, Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa ajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Waefeso sura ya 4 mstari wa 14. Waefeso sura ya 4 mstari wa 14. Anasema ili tusiwe watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Sifa nyingine ya watoto wachanga, kila elimu inayokuja mtaani ni yake. Unajua kuna wale kila kanisa jipya ndio lake. Akija nabii fulani kaenda naye, akija mtumishi fulani kaenda naye, anaenda baadaye anagundua amekosea, anarudi, baba, yani baba, nimegundua kabisa hapa ndio nyumbani kabisa, mtu hawezi kukataliwa kwao. Amerudi baada ya mwaka kaibuka mwingine, kaondoka naye. Baadaye yani nimegundua mimi sina baba mwingine. Ukishaona mtu ainayojua litoto hilo lina move na kila elimu inayokuja anaondoka nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wanachukuliwa na kila upepo wa elimu, kila mafundisho, wimbi, kila wimbi la mafundisho limemkamata. Anasema kwa hila ya watu, kwa mtu akifanya tu triki fulani, akafanya aina fulani ya ibada, mambo fulani. Na unajua siku hizi sisi watumishi wa Mungu tuna mambo mengi, kwa sababu tumegundua kuna watoto wengi. Kwa hiyo naweza tu nikwambia leo ibada ya fagia fagia, njoo na mfagio. Basi watoto unawapata wa kutosha kabisa. Tunafagia laana, tunafagia uchungu, tunafagia kila kitu, tunafagia. Hakikisha unakuja na mfagio wachelewa. Watoto unawapata tena wa kutosha. Wewe unaweza ukaimagine mtu anaambiwa njoo na kucha, njoo na nywele, halafu mtu anaenda, wamerundikana kanisani, maanake yamejaa matoto. Unapelekwa kwenye ibada ya kiganga, yani njoo na kucha, njoo na nywele, sijui na uvifunge kwenye kitambaa cheupe. Huu ni upumbavu wa hali ya juu. Huu ni ushirikina kanisani. Lakini angalia yanavyorundikana, matoto. Na shuhuda unaziona. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa ujanja wakizifuata njia za udanganyifu. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 3 anasema lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini. Hawa ni watu waliookoka. Usijue ukafikia anaongea na wapagani, anawaambia ni kweli mmeokoka, lakini ni watu wenye tabia ya mwilini. Alafu anasema hao wenye tabia ya mwilini ni watu aina gani? Bali kama na watu wenye tabia, kama na watoto wachanga katika Kristo. Alafu anaanza kuelezea, naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Anatoa sababu. Anasema kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia za mwilini ninyi? Tena mnaendena kwa jinsi ya kibinadamu? Anaongelea nini? Hilo neno husuda na fitina kimsingi ni jumla ya maneno matatu. La kwanza ni wivu. Wivu. Watu wa mashindano, watoto. Watu wa mashindano. Anafanya vitu kwa mashindano. Wivu. Lakini pia anaongelea tabia ya migomo, strife, kususa. Ukiona wewe una tabia ya kususa, kununa, wewe ni mtoto. Wewe ni mtoto. Hawa ndio akirekebishwa anasusa. Kama yuko praise anasema na praise yao siimbi. Hili ni litoto. Watu wazima wafanyagi hivi. Kuna wengine ni watoto wameolewa. Anapishana na mume wake ananuna wiki tatu. Umeoa, hilo ni litoto, hata kama lina miaka 40 ni litoto tu. Linanuna wiki tatu, asemeshani na mume wake wiki tatu. Na kuna wanaume wengine ni manaume matoto. Eti limekasirishwa na hela ya matumizi siachi, ajue mimi ndio na mwana. Wewe mwanaume gani? Kuna masuala ya kimajukumu hayahusiani na kukosewa.
Yaani kuna mtu mzima anajua majukumu yake. Mimi ni mume, hata kama nimekosewa na mke wangu, swala la kulisha familia yangu halihusiani nimekosewa au sijakosewa. Kwa kama unasusa majukumu yako, eti mwanamke anasema anaacha kupika, anaacha mambo ya msingi ya kimajukumu eti kwa sababu amekosewa. Wewe ni mtoto. Kuna matoto mengi sana kwenye ndoa na ndio yanaleta usumbufu kwenye ndoa haya. Usiombe kuoa litoto, sio umri, maturity na spiritual. Kuna watoto wengi sana kiroho. Hao ndio wanasusa, anaweza akasusa kwaya, zana kwaya yao simbi. Kuna wengine kabisa watoto mzee wa kanisa mtoto. Mzee wa kanisa mtoto akikasirishwa anafanya mgomo. Anafanya mgomo kanisani. Kwa hiyo hajui kupambanua hii ni kazi ya Mungu na kazi ya mtu. Umekasirishwa na mtu, unamgomea Mungu, si ni utoto? Ni utoto. Sasa Paulo ndo anasema kwenu kuna migomo. Kuna migomo, kuna migawanyiko. Usiombe kanisa likawa na viongozi wenye utoto. Viongozi wenye utoto ndio wanapasuaga makanisa. Migawanyiko ya makanisa inasababishwa na viongozi wenye utoto. Wanajipimanisha kwa washirika. Unashangaa mzee wa kanisa anaenda kwa mshirika, anasema hivi, mimi ninavyofundisha unaonaje ukilinganisha na yule mzee? Huu ni utoto. Hatulinganishani. Mungu hajatuita tulinganishane. Mimi nilicho nacho huwezi kukilinganisha na mtu mwingine yeyote. Ukikilinganisha unamuonea yule na unanionea mimi. Kwa sababu mimi nina cha kwangu na mwingine ana cha kwake. Huwezi kumlinganisha samaki na mbuzi, kwa sababu kila mtu ana eneo lake. Utasema mbuzi anakimbia sana, mpeleke kwenye maji. Utasema samaki anakimbia sana. Havilinganishwi. Sasa watoto wanaanza kushindanishana. Ukianza kuona mtumishi yule na mtumishi yule na mtumishi yule, hizo ni ishara za utoto. Mungu amempa kila mtu cha kwake, sio kwa ajili ya kutushindanisha. Na kuna watumishi wengine ni watoto. Mtumishi kabisa, mhubiri mtoto. Anaanza kujielezea, yani mimi ndio mwenyewe, yule hamna kitu. Unaanza kusema mtu aliyeitwa na mwingine. Huo ni utoto madhabahuni. Kwa tuna kundi la watoto kwenye mwili wa Kristo, na ndio maana mapishano ni mingi. Hivi unajua ugomvi mkubwa huko kwetu sisi watumishi. Hata Waislamu hawagombani hivyo, hata mashehe hawagombani hivyo, hata wahuni majambazi hawagombani hivyo, ila sisi wa kanisani. Kwa sababu gani? Wengi tumejaa utoto ndani yetu. Sasa angalia kitu ambacho Paulo anasema kwenye mstari wa 4. Anasema maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apolo. Umeona? Paulo na Apolo ni viongozi kanisani, kila mtu ana nafasi yake. Sasa angalia matoto yanavyogawanyisha kanisa. Mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo. Watoto, wiki ya zamu ya mzee fulani, kuna wale ni washirika wa mzee fulani. Yaani kila kitu atafanya bidii. Alafu wiki ya mzamu ya mzee mwingine hawaji, wana mgomo. Maanake unagundua watoto ndio wanatugawanyisha hadi sisi watumishi. Sasa ukikutwa na mtumishi mtoto, ukianza kuletewa sifa na watoto, yaani wewe umewazidi wote pale na unavimba kichwa, hey, mimi kuliko hadi yule mzee. Ah, wewe yule. Ujue watoto wamekutana na kiongozi mtoto. Lazima mgawanyiko utokee. Wanaweza wakakufanya hata ukaitikia wito usio wako. Yaani wewe ukianzisha kanisa wewe, hata mchungaji haoni ndani. Usijanganyike rafiki yangu. Unagawanywa na watoto. Anasema mwingine anasema mimi ni wa Apolo na mwingine mimi ni wa Paulo. Anasema ninyi, je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompatia. Acha kushindanisha watumishi wa Mungu. Acha kulinganisha watumishi wa Mungu. Wote ni wahudumu na kila mtu kama Bwana alivyompatia. Huwezi kulinganisha kidole na mguu. Hauwezi kuvilinganisha. Kila kimoja kina nafasi yake. Kuna ukikosa hiki kidole, mguu hauwezi kukusaidia kufanya kazi ya hiki kidole. Ukikosa sikio, huwezi kusema mguu ukusaidie swala la kusikia. Haiwezekani. Kila kimoja kina nafasi yake. Kila kiungo kina nafasi katika mwili wa Kristo na kinahitajika. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watoto wengi wana hizo tabia, tabia za kususa, tabia za kulinganisha watumishi, tabia za ni kama anaonekana huyu mzuri kuliko huyu, lakini kiukweli wote tunafanya kwa ajili ya mwili wa Kristo. Amen. Kundi la pili, nimesema makundi matatu ya watoto wa Mungu. La kwanza ni watoto wachanga, la pili ni watoto wadogo. Muulize jina lako, wewe ni mtoto mchanga au umekuwa kuwa? Watoto wadogo. Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza. Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza anasema, watoto wangu wadogo nawaandikia ninyi ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Sifa ya watoto wadogo ni watu ambao wanashikwa na dhambi. Yaani ni wale anaanguka, anainuka. Ushakutana na washirika wa aina hiyo? Anaanguka, anainuka. Anaanguka kwenye dhambi, anatubu. Anaanguka, anatubu. Sasa hapa anawaambia hivi, watoto wadogo ninawaandikia ili kwamba msitende dhambi. Lakini ikitokea umetenda dhambi, tunaye mwombezi. Tunaye mwombezi. Wanahitaji injili hizi laini laini. Watoto wadogo. Kwa sababu ni huyu Yohana anasema hivi. Yohana huyu huyu anasema kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa maana yake kuna level ambayo utakuwa unaanguka na kuinuka. Ukiona wewe ni mshirika, ni Mkristo wa kuanguka, unatubu, unaanguka tena, unatubu, unaanguka tena. Ujue ni mtoto mdogo. Kwa kadri utakavyokuwa na Mungu, utafika mahali hautakuwa unaanguka, hautakuwa unatenda dhambi. Sababu Yohana anasema watoto wadogo ninawaandikia kwamba msitende dhambi. Kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba ambaye ni Kristo mwenye haki. Lakini Yohana huyu kuna mahali anakuambia kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa hawa ni wale ambao wanakamatwa na dhambi, na wanakamatwa na dhambi ni kwa sababu ya lifestyle ya maisha yao, uvivu kusikia, kutokujinidhamisha na vitu vya aina hiyo. Ndio sababu kubwa. Sio kwa sababu wao ni wadhaifu zaidi. Sio kwa sababu Mungu hawezi kuwapa kushinda dhambi. Hapana, ni kwa sababu ya aina ya maisha ambayo wanayaishi. Wameishi maisha ambayo wamekataa kukua. Hawa ndio wana mistari yao ya dhambi hao. Ana mistari ya dhambi. Mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Wana mistari yao ya kutosha tu. Sasa ni kweli kabisa, na mimi sikatai, yani sikatai kabisa. Sikatai kabisa. Na toba ikifanyika msamaha upo, sicho ninachopinga. Lakini kuna Mungu huwa haamini watoto. Kuna vitu hauta experience. Kuna mtembeo wa Mungu hauta experience. Kuna namna hauwezi kuanza kumuona Mungu kama uko kwenye ile level ya kuanguka na kuinuka, kuanguka na kuinuka. Kwa kama unataka Mungu aanze kukuamini kwa vitu vikubwa, Mungu anawaamini wana ambao wamevuka kwenye hiyo level na kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo ukianguka inuka, usilale hapo chini. Lakini usientertain kuanguka anguka. Unaanguka, unainuka, kesho tena unamtafuta yule yule ambaye ulianguka naye jana. Jana ilikuwaje? Na usiku umekesha unalia, unatubu. Asubuhi machozi kabisa, asubuhi unamtafuta. Unajua mimi nimeacha kabisa. Ila tunaweza tu tukawa tunaonana onana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana wa kwanza 2:12. Anasema nimewaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Sasa hawa, moja ya changamoto walionayo kwa sababu ya hii lifestyle ni watu wenye mashaka na msamaha. Yaani huyu ndio wale mwezi huu ni mwezi wa 8, labda mwezi wa 6 au wa 5 hapo alianguka dhambini. Amejitahidi, amekakamaa mpaka huu mwezi wa 8. Sasa mwezi wa 8 hapa kukatokea changamoto fulani, labda akapata kosa, akafanya jambo fulani, yani sio dhambi, labda kuna changamoto tu ya kimaisha ikatokea.
Anakumbuka labda ni ile dhambi ya mwezi wa 6. Itakuwa Mungu ananiadhibu. Ndio maana Yohana anawaambia hivi, nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu. Anahitaji kukumbushwa. Mungu akumbuki ile, Mungu akisamehe anasahau. Lakini kwa nini inaendelea kurudi rudi? Kwa sababu amekuwa ni mtu wa tabia ya kuanguka na kuinuka. Kwa consciousness yake, dhamiri yake imepata shida. Ndio maana Biblia inasema dhamiri zetu zisipotuhukumu tunao ujasiri kwa Mungu. Moja ya shida ya mtoto ambaye wa level hii, anakuwa anapoteza ujasiri wake kwa Mungu. Kwa sababu gani? Dhamiri inakuwa inamhukumu kwa sababu ya aina ya maisha anayoishi. Na kimsingi mara nyingi hata siye Mungu anayemhukumu, ni dhamiri yake, kwa sababu imekuwa dhaifu, kwa sababu tabia hii inafanya dhamiri kuwa dhaifu. Kwa hiyo inakuwa inakuhukumu. Ukikutana tu na changamoto kidogo, dili fulani lilikuwa linaenda vizuri ka bounce, unasema itakuwa ile dhambi, itakuwa dhambi. Unaanza toba upya. Sasa Biblia inasema kwenye mstari wa 28 hiyo hiyo sura ya pili, anasema sasa na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake ili makusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele yake. Kwa wana shida ya kupoteza ujasiri mbele za Mungu. Lakini pia hatari ya maisha hayo, Yesu anaweza kurudi huko kwenye dhambi. Ndio maana anasema muwe na ujasiri atakapokuja, msije mkaaibika. Kwa sio maisha ya kuentertain. Yohana wa kwanza 4:4. Yohana wa kwanza 4:4. Anasema ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Sifa nyingine ya watoto wadogo, wanapenda sana kutiwa moyo. Yaani ni wale watu wa kukatakata tamaa. Anahitaji mtu aje amwambie aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye kwenye yaani nasikia kutiwa moyo. Hilo neno sasa mtu kama mimi ni wakuja kuambiwa aliye ndani yako ni mimi, ndio uniambie wewe aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye dunia. Watoto wadogo wanapenda kutiwa moyo, wanapenda kuhurumiwa hurumiwa. Yaani hawa ndio kama yuko kwenye kanisa lako, asipokuja kanisani anataka atafutwe. Ulikuwa wapi jamani? Njoo basi wiki ijayo, pole. Asipotafutwa anasema watu wenyewe hawana hata upendo. Ukiona hiyo watoto apetiwe petiwe, akumbushwe. Nilikutana na mtu mmoja eti anasema leo Jumamosi inabidi nipigie simu kila mshirika kesho aje ibadani. Nikasema huu ni wenda wazimu. Nipigie simu kila mshirika ili aje ibadani. Aya, ukiwa na washirika 1000, wewe mchungaji utakuwa na kazi gani? Hautafanya shughuli nyingine. Maana yake unawalea washirika kuwa watoto. Hawajui ibada. Kwa hiyo anapenda awe encouraged, muda wote atiwe moyo. Wanahitaji kuendelewa kutiwa moyo na kuimarishwa. Akipata jambo kidogo mpaka atafutwe, abembelezwe. Akija kanisani hajatokea siku nyingi, wamuulize ulikuwa wapi nani? Na alafu ndio anasema lile kanisa lina upendo. Watoto wasipouliza anasema kanisa lenyewe halina upendo, mimi nahama. Huo ni utoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko lingine Mathayo. Mathayo sura ya 19 mstari wa 13. Anasema ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono juu yao na kuwaombea. Sifa nyingine watoto wadogo wanapenda kuombewa ombewa na kuwekewa mikono. Yesu akiona watoto wadogo ni kuwaombea na kuwekea mikono basi. Wanapenda kuombewa ombewa. Yaani huyu akija na kueleza shida, kama hujamwekea mikono hajalizika. Basi mchungaji niwekee basi hata na mikono kidogo. Kuna watu aina hiyo, ukiwa unamfundisha haelewi mpaka awekewe mikono. Watu wa kupenda maombi na maombezi. Sasa kuombewa sio tatizo, ila kuombewa ombewa ni tatizo. Huyu hawa ndio wale kichomi kidogo, mchungaji kichomi kichomi, niombee. Haya, mchungaji anamuombea. Kuna wakati mwingine unaombewa kinapiga mara tatu zaidi. Mchungaji kimepiga tatu zaidi, niombee. Wanapenda kuombewa watoto wadogo. Lakini tunavyokuwa hatupasi kuwa watu wa kupenda kuombewa. Unatakiwa ujifunze kujisimamia.
Maandiko yanavyosema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hajasema mchungaji ataweka mkono juu ya mgonjwa. Amesema kila mtu, anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Maanake siku ya kwanza umeokoka, hizo ishara zote zinaweza kufuatana na wewe. Unaweza kujiwekea mkono ukaomba. Sasa haimaanishi kwenye kesi kadhaa tusiwapigie watumishi wa Mungu. Lakini jaribu kufikiri huyo mtumishi wa Mungu ana kanisa la watu 500, wote mnampigia, si utamlaumu bure? Atalala saa ngapi? Familia yake saa ngapi? Atasoma neno saa ngapi? Mwisho wa siku utasema mtumishi siku hizi anajikweza, akuwa kama zamani. Zamani ilikuwa ukimpigia anapatikana. Sasa mmeshakuwa wengi, atapatikana muda wote. Akipatikana muda wote utasema mtumishi siku hizi upako umepungua. Kwa hiyo wanapenda kuombewa ombewa, hawapendi kujisimamia wenyewe. Yohana wa kwanza 3:18 nasema watoto wadogo, Yohana wa kwanza 3:18, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Sifa nyingine watoto wadogo wanapenda kwa neno. Hawa kwenye maneno wako vizuri, mkute saa ya maneno hapo amekuwa excited na worship. Anasema mimi Yesu simwachi, mimi Yesu wangu mimi simwachi. Jumapili hiyo, Jumatatu kaisha sahau. Hawa ndio wamejaa kwenye makaratasi. Ni watu wa excitement. Akiwa excited, mimi nitatoa 500,000, mimi nitatoa 200,000. Haya, cheki, mwaka mzima hajaitoa. Anapenda kwa neno. Wazuri kweli kwenye maneno. Hao ndio kwenye yale madaftari ya ahadi wamejaa. Miaka miwili ni maneno tu, utendaji mdogo. Sasa, Mungu mimi. Hawa ndio watu wa mwanzo wa mwaka hawa. Mwaka huu kila saa 8 nitakuwa naamka. Haya, huu mwezi wa 8. Uliishia mwezi wa ngapi? Mwaka haujaisha. Uliishia mwezi wa ngapi? Mwaka huu ni mwaka wa utakatifu, mwaka wa mifungo. Wako very excited na mwaka. Very excited. Mwaka ukianza. Mwezi wa 3 tukesha sahau. Wanapenda kwa neno. Sasa angalia kwenye Yohana sura ya 13. Yohana 13:33. Yesu anawaambia, anaongea na wanafunzi wake, anawaambia enyi watoto wadogo. Sasa unagundua hapa mzee Petro alikuwepo. Unajua Petro ndio alikuwa senior kiumri. Lakini Yesu angalia anavyoaddress. Anasema enyi watoto wadogo. Kwa maana yake haya mambo sio ya umri. Na Petro yumo humo ndani anasema enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Alafu mstari wa 34 anasema amri mpya nawapa, mpendane. Mstari wa 35 anasema hivyo nimewaambia ili wote mpate kutambua kuwa mimi ni mpande ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu. Mstari wa 36 angalia mtoto huyo Petro. Simon Petro akamwambia mtoto Petro huyo, unakwenda wapi? Yesu akamjibu, niendako huwezi kunifuata sasa. Kwa nini huwezi kunifuata sasa? Kwa sababu bado ni mtoto mdogo. Anasema lakini utanifuata baadaye. Utawezaje baadaye? Kwa sababu utakuwa umekua. Mstari unaofuata. Angalia sasa mtoto huyo. Petro akamwambia, Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Hey, mtoto Petro. Maneno mengi. Anasema mimi nitakufa kwa ajili yako. Si ndio watu wanasema yani mimi Yesu maisha yangu yote. Baada ya siku tatu rafiki yangu, ka kijana tu ka kiume kaisha sahau Jumapili alituambia nini. Yesu maisha yangu yote imeisha. Wanakuwa very excited, maneno mengi lakini utendaji mdogo. Alafu Yesu anamwambia je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Wewe bado ni mtoto. Anasema amin nakwambia, jimbi hata wika hata wewe utapokuwa umenikana. Sasa angalia nini kilichotokea. Mtoto Petro ametoa matamko, na Petro alimaanisha, usije ukafikiria alikuwa hajamaanisha. Alimaanisha, lakini kwa sababu ya karakta ya kitoto hataki kujikana. Unajua suluhisho ya alichokisema ilikuwa ni ile saa 6 usiku, saa ya usingizi. Maneno mazuri saa 12 jioni, saa ya usingizi, anaamshwa mara ya kwanza na Mungu aombe, aombe. Mara ya pili aombe, aombe.
Mara ya tatu aombe, aombi. Maana yake nia yake njema haikuwa supported na maisha ya kujikana ambayo angeweza kumfanya aiishi nia yake njema. Mimi naamini Petro angeomba mara tatu, asingemkana Yesu mara tatu. Angeomba mara mbili akaacha moja, angemkana moja. Angeomba mara moja, angeweza kusave hiyo moja. Hajaomba zote tatu. Petro yule yule anayesema mimi nitakufa kwa ajili yako, asubuhi mjakazi anakuja, wewe ulikuwa hapa? Anasema, mimi Yesu. Baadaye anarudia Yesu, Yesu ndio nini? Anaapia kabisa, nife hapa hapa, na msalaba anachora. Mtu yule yule ambaye alisema mimi nitakufa kwa ajili ya Yesu. Kama hautakubali kukua, wewe mwenyewe wewe utakuwa unayakana maneno uliyosema wewe, kwa sababu nia njema haitoshi. Lazima ukubali kuingia kwenye mchakato wa kujikana. Unaamshwa kuomba, unaomba; kufunga, unafunga, unasoma, ndipo utaanza kuwa mtu anayeishi maneno aliyosema. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kiwango cha tatu cha watoto wa Mungu wanaitwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni productive. Ni watu productive. Ni watu ambao wanaishi kwa ajili ya mwili wa Kristo. Watu ambao wanaukava mwili wa Kristo. Anaweza akatendewa vibaya kanisani, lakini akisimama hawezi kuliharibu kanisa, hawezi kuingiza sumu kanisani. Anaweza akamkava baba. Wana ni watu ambao anaweza akajua mpaka mambo mabaya ya baba yake, lakini hawezi kuyasimama kuyasema. Ukisikia mtu anasema, ukisikia mtu anakuja anakwambia mchungaji yuko hivi, mchungaji yule mchungaji usimuone tu anahubiri, yuko hivi, huyo kimbia, huyo ondoka, huyo sio mwana. Mwana anajua kukava mapungufu ya baba yake kwa sababu ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano wa mwana ni yule mtoto wa Nuhu, wale watoto wawili wa Nuhu. Aliyekunywa pombe ni Nuhu, alielewa ni Nuhu, aliyekaa bila nguo ni Nuhu. Lakini litoto likaanza kucheka, ona baba amekaa vibaya. Uchi wa baba uchekwi, rafiki yangu. Wale wawili wana wakaenda wakafunika aibu ya baba yao. Wana kinachomotivate ni uzalishaji. Yaani kabla hajafanya chochote anajiuliza mwili wa Kristo utafaidika nini na hiki. Kwa mwana anaweza akakubali kuumia yeye kwa ajili ya kuutunza mwili wa Kristo. Amen. Sasa Biblia inasema ndio ule mfano wetu wa Yohana 13. Yohana 12:24. Anasema chembe ya ngano isipoanguka ikafa. Hatua ya pili ni kufa. Hatua ya tatu itakaa hali hiyo hiyo, bali ikifa itatoa mazao. Kwa wana wako productive. Ukiwa mwana utaona hata unaaminika. Utaona unaaminika. Hivi unajua kuna watu mchungaji hawezi kusafiri kama hawapo. Hawezi. Na wewe upo. Na wewe upo. Na wewe ni mkongwe. Inawezekana wewe ni una cheo. Lakini kama fulani hayupo, hawezi safiri. Jicheki vizuri. Jicheki vizuri. Kwa sababu wanaoachiwaga majukumu ni wana. Mwana ndiye unaweza ukamkabidhi kitu ukakuta kilivyo. Ukakuta amefanya kama ulivyo. Wana wanaaminika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama uaminiki, cheki vizuri. Kuwa na usije ukasema anapendelea, hamna hata cha upendeleo. Kuwa tu. Ukikua utaanza kuaminika. Kwa wana wako productive. Wana wako selfish. Watoto wanaishi kwa hisia. Wana wanaishi kwa principles, kwa kanuni. Watoto ili aombe anabidi ajisikie kuomba. Mwana hahitaji kujisikia kuomba. Kanuni na nataka nifanyeje niombe. Mwana kwenye ndoa anahitaji awe na furaha ili afanye majukumu yake. Lakini mtoto, mwana anajua hili ni jukumu langu, hata kama hakuna amani, hakuna furaha, lakini majukumu yanafanyika.
Kwa wana hawaishi kwa kujisikia. Ukiona we uombi mpaka ujisikie, usomi neno mpaka ujisikie, uji ibadani mpaka ujisikie, kila kitu unafanya kwa kujisikia, hiyo ni ishara ya utoto. Wana wanaishi kwa kanuni. Sijisikii kuomba, nitaamka kuomba. Hivi waulize hata wahubiri. Kuna wakati uko hapa unasubiriwa wewe uhubiri na ujisikii kuhubiri. Au ni mimi tu inanitokeaga? Ujisikii, umechoka, ujisikii kuhubiri. Lakini kwa sababu unajua unatakiwa kuwa productive, unafanya nini? Unahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi kuwekeza vitu vikubwa kwa watoto. Kama tunataka Mungu awekeze kwenye maisha yetu, ni lazima tukubali kukua na kuwa wana. Kila mtoto wa Mungu yuko entitled kwenye urithi wa Mungu. Lakini atakayefurahia urithi wa Mungu ni mwana wa Mungu. Kwa usipokuwa unajizuia mwenyewe, unazuia mwenyewe. Kila mtoto wa Mungu ana haki ya kuponywa na Mungu, lakini atakayemiliki uponyaji ni yule ambaye amekubali kukua kwenye hilo eneo. Afurahi. Kila mtoto wa Mungu ana haki ya kuwa na afya, lakini sio kila mtu wa Mungu, kila aliokoka ana afya. Moja ya kitu ni kukataa kukua, na unaweza ukawa umekuwa eneo hili ili hujakuwa. Kwa hakunaga umekuwa kwenye yote. Kuna mwingine ni amekuwa kwenye ile eneo, lakini ile eneo bado mtoto. Kwa angalia maeneo ambayo bado hujakuwa, fanya juhudi ya kukua. Kuna vitu vingine Mungu hatakupa mpaka umekuwa, na ni mali yako. Jaribu kufikiri mtoto mdogo kama huyu ana miaka kadhaa, mama yake hata kama kila mwezi anamwekea kwenye akaunti milioni 1 kama akiba, hawezi leo kuchukua hata akaunti labda ina milioni 10, hawezi kuchukua hata milioni 1 akampa huyu. Hawezi. Ni ya kwake na akaunti kabisa ni jina lake. Kwa nini hawezi kuchukua? Kwa sababu bado ni mtoto. Lakini kuna wakati utafika akiona ana maturity, atamwambia mwanangu, nilikutunzia hela hizi hapa, akaunti yako hii hapa, kwa sababu amekuwa. Na ndivyo ilivyo kwa watu wa Mungu. Ndivyo ilivyo kwa watu wa Mungu. Ndio maana kwenye Wagalatia sura ya 4 anasema hivi, wakati wote, Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, japokuwa ni bwana wa yote. Unajua sisi ni bwana wa yote, lakini kwa sababu ya utoto kuna vitu Mungu haturuhusu tuvifurahie. Na njia ya kufurahia ni kukubali kuingia kwenye mchakato na kukubali kukua. Kuna watu hawafurahii mafanikio ya kiungu kwa sababu ya utoto kabisa. Kwa sababu Mungu anaona huyu nikimpa ataishia kununua pipi. Ni kama yule mtoto umpe milioni 1. Yaani maduka yataelewa. Maduka yataelewa. Kuna watu Mungu hawajakuwa kwenye eneo la uchumi, ndani yao hawajakuwa. Kwa Mungu akiwaangalia anaona hawezi kumiliki mali. Kwa sababu anaona huyu kwa kiwango chake. Hivi hujawahi kuona mtu akiwa na hela hawezi kuomba? Na ibada hawezi kuhudhuria. Yaani anasikia kabisa na ukitaka kujua inakuzidi, unajua kuna kiwango cha hela nikikupa hapa utakuwa tu na utulivu. Nikupa 10,000 utakutikisa. 100,000. Haya, ghafla uone hapo bilioni 1. Cha! Imeingia kwenye simu yako. Utaconcentrate na neno? Maana yake imekuzidi kimo hiyo. Kwa ili uanze kuimiliki hiyo kama kawaida, lazima ukubali kukua kwenye eneo la ufahamu na maarifa ya kiuchumi. Kwa unaweza ukawa mtoto kwenye hili lakini mkubwa kwenye hili. Unaweza ukawa umemachua kwenye eneo la afya, kwenye eneo la uchumi ni mtoto. Kwa Mungu hata kuamini kwa mali, japo kwa afya amekuamini. Kwa ni lazima ukubali kuangalia kila eneo na ukue ili uanze kufurahia urithi wako. Unajua Mungu alipomwachilia Yesu hakuzuia na chochote. Hakuna utajiri ambao Mungu atakupa leo, anakupa leo. Alikupa wakati anamtoa Yesu. Kinachotuzuia nini? Kukua. Kwa mtu yote anayezuia ukuaji wake, anazuia baraka zake. Kuna kiwango cha maisha ambacho Mungu anataka atufikishe, lakini kwa usalama wa roho zetu anakizuia. Unaweza ukawa na billions kwenye ulimwengu wa roho, ila utadondoshewa 10,000 10,000. Mungu atahakikisha ulali njaa ila haziji nyingi.
Mpaka uanze kukua kwenye maarifa, kwenye neno la Mungu, kwenye swala la kuhusiana na uchumi, kwenye utoaji kuhusiana na uchumi. Kila eneo lina ukuaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atupe neema ya kukua na kufikia kwenye kiwango tunachotakiwa katika jina la Yesu. Amen. Hili neno linahitaji utekelezaji, sio maombezi. Na muda umeisha. Kwa hiyo chukua hatua, kalifanyie kazi na utaona matokeo. Amen. Funika tu macho yako, sema: E Mungu Baba, asante kwa neno lako. Hiki ulichonifundisha nisaidie kukiweka kwenye matendo. Linapokuja neno lako la kweli, linaambatana na Roho. Ninaomba ile Roho iliyo nyuma ya hili neno iniingie na inifanye kuliishi hili neno. Na ninapoliishi hili neno, maisha yangu hayatakuwa ya kawaida. Kiu ndani yangu izaliwe ya kutembea na Roho Mtakatifu, ya kukua, kiu ya neno la Mungu, kiu ya maombi, kiu ya mifungo, kiu ya kusoma, kiu ya kujifunza, ili nikue na kufika kwenye viwango ambavyo umenikusudia katika jina la Yesu. Na nitakapoishi kiwango hicho, nitaanza kufurahia utukufu wako ambao umeuachilia katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana.